17-year-old Lucy Nyaboke from Onyang'ande Nyakona village in Kisii County is lucky to have survived a nasty accident involving a bus belonging to St. Mary's Nyamogo Girls Secondary School about 3 months ago. Nyaboke vividly remembers that day.
Ilikuwa ni siku ya kupeana zawadi shuleni, tulikuwa na furaha kutembea na gari. But nini, ikakaa ni siku ya huzuni mpaka saa hii nimepata sina mkono.
It was an accident that claimed the lives of 3 students and saw the amputation of 5 others, including 3 Form 4 students from the school.
Na tulikuwa tunatamani ya kwamba kama chairman wa shule ndiye atatuita wazazi wale ambao watoto walipata ajali tukaa tuzungumze. Baada hajatuita mpaka sasa ndio tujue ya kwamba ni gani ataweza fanya.
And as it turned out, that accident has left the Form 4 student in more pain. Nyaboke is distraught that she's unable to sit her final examinations with her classmates.
Ninateseka siku nyingi sana. Kwa hivyo nilikaa hospitali siku nyingi. Niliandikiwa madawa, nikaenda nikanunua mwenyewe. Nikasumbuka, lakini nikaomba Mungu anisaidie.
Inaniumiza kabisa ile ambayo niwezi kusema kwa sababu mimi mtoto nilikuwa natarajia atafanya mtihani wa KCSE ya mwaka huu. Na mimi nimchukue mahali pengine ndiye aendelee na masomo yake.
This humble family is now struggling to raise funds to enable their bright girl, who is aspiring to be a surgeon, to realize her dream.
Ningeomba wahisani wajitokeze wanisaidie na mkono artificial hand ili niweze kujifunza mwaka ujao nirudi shule nitimize ndoto yangu.
The story is the same for Dismas Orenge, whose daughter Elvina Buari is undergoing similar trauma in the neighboring Bomesichi village. Elvina is currently in Form 3.
Kazi nyingi alikuwa anajifanyia na ni mtu wa bidii sana. Sasa inabidi mamake amshughulikie kila kitu.
Elvina is hopeful that things will work out well in the next 1 year to enable her sit her final examinations.
Kimasomo ameathirika kwa vile sasa najua hakuzoea kukaa na mkono moja.
These students now will have to practice how to use the left hand until they complete their education. Fred Muturi, KTN News, Kisii.